Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV. Dennis Itumbi alikuwa na kikao pale Bomas, na wakati alikuwa na kikao pale Bomas alikuwa amealika wanafunzi wa university, ambapo alikuwa anazindua Comrade Chapter, ambapo wakati alikuwa anazindua hiyo Comrade Chapter kuna baadhi ya mambo yaliweza kutendeka pale, ambapo yalikuwa mambo ya kushtukiza, ambapo I'm sure Dennis Itumbi na UDA hawakujua mambo kama hayo yatakuja kutokea. Na kwa hii video tunataka kufanya uchambuzi wa kina kuhusiana na mambo ambayo yaliweza kutokea pale Bomas, kwa sababu Kenya Kwanza wakati walikuwa kwa campaign walikuwa wakipenda kununua watu, wanalipa watu, watu wanakuja kwa rally yao, rally ya Kenya Kwanza, then umati unaonekana ama hiyo rally inaonekana ama hiyo mkutano inaonekana watu wamejaa kujaa, lakini behind the scene wametoa pesa, wamelipa watu, watu wamekuja kwa hiyo rally, hiyo rally inaonekana ni kubwa. So hivi hivi ndio pia bado Dennis Itumbi aliweza kufanya pale Bomas. Aliita wanafunzi wa university akaweza ukawa ukihudhuria hiyo mkutano pale Bomas, unalipwa transport, unapewa lunch, kisha baada ya hapo unapewa kofia, unapewa t-shirt ya UDA, kisha unaingia pale Bomas. So wakati wanafunzi wa university waliweza kujaa pale Bomas, kikao ama meeting ikaanza ya kuzindua hiyo Comrade Chapter. Baada ya hapo viongozi wakaongea ikiwemo Dennis Itumbi. Dennis Itumbi alipoanza kuongea, wanafunzi walianza kuimba "Yote yawezekana bila Ruto". Holi yote ikawa ni wanafunzi wanaimba wakisema "Yote yawezekana bila Ruto", especially wakati Dennis Itumbi alianza kuongelea mambo ya Adani, ile deal ya Adani pale, deal yenye ilifanyika between serikali, JKIA na Adani. So alipoanza kuongea hivyo, wanafunzi walianza kuimba na ikabidi Dennis Itumbi akaweza kukatisha hotuba yake yenye ambayo alikuwa anatoa. Kabla tuangalie hii video, itaweza kuwa labda ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe. Please nakuomba uweze kusubscribe, vile vile nakuomba watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi kumbuka kulike hii video.
Yawezekana bila Ruto. Lakini Gen Z Bila Ruto yote yawezekana. Meza dizona hadi mama zenyu. Bila Ruto. Bila Ruto.
You don't have to agree on everything. Our neighbors in Rwanda are building a brand new airport to have 7 million passengers. It's okay, it's okay. Our neighbors in Rwanda are building an airport to reach where we are. We are 7 million. You guys are saying, don't build, don't expand that airport. Let Rwanda come and overtake us. Our neighbors in Ethiopia are building an airport that is touted to be the biggest in Africa. It's okay, it's okay. You love your state and I hear you. However, I would definitely, at the end of the day, because you have joined UDA Comrades chapter, I will be recruiting you after we have had an exchange where you say, I listen, I say, you listen, and then we see where the facts and the truth is, and then we do it.
So jinsi unavyomsikiza wanafunzi wakiimba ni dhihirisho tosha kuwa kuna utengano kati ya wanafunzi, utengano kati ya wananchi na serikali ya Kenya Kwanza. Kuna utengano kabisa kabisa, imejidhihirisha wazi, na inaonekana pia bado Gen Z wanaonyesha ghadhabu zao kwa hii serikali. Ni kumaanisha Gen Z bado hawajatulia, bado wako na maneno na hii serikali, kwa sababu jinsi Gen Z ama jinsi hao wanafunzi wamekuwa wakiimba pale ni dhihirisho tosha. Hata baada ya kupewa hiyo pesa, kupewa lunch, kupewa transport, wakaweza kufacilitate ili hao wanafunzi waweze kufika pale Bomas, bado ni dhihirisho tosha kuna utengano. Hata baada ya serikali kuunda broad based government, bado kuna utengano ambao unaonekana waziwazi. Hiyo utengano kati ya mpiga kura, kati ya hawa Gen Z, wanafunzi wa university, kuna utengano. Kwa sasa hivi Kenya Kwanza wako kivyao, wananchi kivyao, wanafunzi kivyao. Hiyo ndio ni dhihirisho tosha kutokana na hii ghadhabu ya hawa wanafunzi, na inaonyesha kuwa wazi mambo ya HELB, mambo ya fertilizer, mambo ya housing, hata hii deal ya Adani, mambo ya NHIF, yote hiyo ni kama haifanyi kazi. Sasa hiyo ni kumaanisha Policies zenye Kenya Kwanza waliweza kuweka in place ni kama hiyo policy hazifanyi kazi. Ndiposa hawa wanafunzi ama hawa Gen Z wanaonyesha ghadhabu zao na kupasha ujumbe kwa serikali kuwa policies zenye serikali waliweka hazifanyi kazi. Sababu serikali wana force hizo policies kwa wananchi, lakini wananchi wanaona hizo policies hazi make sense. Better tu wangeendelea na ile policies zenye zimekuwa tangu kitambo. Hiyo ni dhihirisho tosha kuwa hizo policies hazifanyi kazi. Pia hiyo ni dhihirisho tosha kuwa communication ya Kenya Kwanza iko chini kabisa. Waja communicate kwa wananchi vizuri, kuwafahamisha ama kupasha ujumbe kuwa hii ni mbaya but hii ni mzuri na ni mzuri kwa nini, na ile ilikuwa mbaya, zile policies za zamani ni mbaya, lakini yenye tumeweka ni mzuri. Wajaonesha wananchi kuwa kwa nini ni mzuri na ile kwa nini ni mbaya. So communication ya Kenya Kwanza hawaja communicate vizuri kabisa. Pia ni dhihirisho tosha kuwa hii serikali ya Kenya Kwanza ijajua ni nini, wajajua mpaka saa hizi hii miaka 2 wajajua ni kipi wananchi wanataka na ni kipi wananchi hawataki. So wajaelewa vizuri ni nini wananchi wanataka na nini hawataki. Kwa sababu unaona mambo yenye Kenya Kwanza wanafanya na hizo policies hao wanaamini ni mzuri, lakini wananchi wanaamini hizo policies na mambo yenye wanafanya sio mzuri. Ndiposa unaona wananchi wanataka Kenya Kwanza waweze kumaliza corruption, waweze kumaliza mambo ya ukabila kwa serikali, kuandika tu kabila moja ama mbili. Lakini ukiangalia hao Kenya Kwanza wanafanya kinyume na vile wananchi wanataka. Wananchi wakitaka hii, Kenya Kwanza wanafanya opposite. So ni dhihirisho tosha kuwa mpaka sasa hivi Kenya Kwanza hawajaelewa ni nini wananchi wanataka. Ndiposa unaona sasa jinsi hawa comrade walikuwa wakiimba hizo nyimbo pale Bomas na kumshut down huyu Dennis Itumbi. Dennis Itumbi akielezea mambo ya Adani vile ni mzuri, vile akitoa mfano vile Rwanda, Ethiopia wameweza kuunda airport mpya. Wamesahau kuwa deal yenye Adani waliweza kufanya na JKIA na serikali ni kufanya tu marekebisho pale kwa airport. Na hiyo ni tofauti na Rwanda na Ethiopia, kwa sababu Rwanda na Ethiopia hao wanaunda airport mpya, wanaanzisha airport mpya. Lakini ukiangalia kwa deal ya Adani, hao wanafanya renovation tu pale JKIA, na ni pesa mingi sana kuliko zenye Rwanda na Ethiopia wanawekeza kwa airport. So ukijaribu kuangalia hiyo, unapata ni dhihirisho tosha kuwa wananchi wa sasa hivi wamechanuka, wamejua ni nini inatakana na nini haitakani. Wananchi wako na ufahamu kuwa wamecompare, wameona Rwanda, Ethiopia, wamecompare na Adani deal na JKIA, wamekuja wamefunguka macho, wameona kuwa hapana, hapa wanadaiwa, wanakoniwa kabisa. Na hata Dennis Itumbi akijaribu kuforce issues na kusema hivi ndio inatakana, wananchi wako na ufahamu, wanajua hapana, hivyo ndio vile haitakani. So wananchi saizi, wananchi wa hii generation saizi wako very educated, wanajua kipi kibaya, kipi kizuri. Hata serikali wakijaribu kuambia hii ni mzuri na mwananchi mwenyewe anaona hiyo sio mzuri. Ndiposa unaona sasa hawa wananchi pale Bomas waliweza kumfokea Dennis Itumbi akijaribu kutetea Adani deal, kuijaribu kuitetea ionekane machoni pa wananchi ni mzuri, ili hali wananchi kupitia kwa kisomo chao na uelewa wao wanajua hii haiwork na ni sawa na kukon wananchi. Pia ikumbukwe Kenya Kwanza ndio waweze kuchaguliwa, walipea wananchi promises mingi, na hizo promises zimekuja kugundulika zilikuwa za ukora, zilikuwa za uongo. So mwananchi wa saizi bado hataki tena kuzidi kudanganywa. Tutafanya, tutatenga, tuliweka mambo kama hiyo. Mwananchi saizi hataki kusikia mambo kama hiyo. Mwananchi anataka kuona mambo ikifanyika. Lakini Dennis Itumbi akuja kutuambia vile hii ni mzuri, vile tumefanya, vile tutafanya, na mwananchi mwenyewe anaona kwa hizi miaka 2 hakuna chochote kimefanyika. So saizi akikuja aseme vile ni mzuri, vile ile ilikuwa mbaya, vile tumepanga, mambo kama hiyo mwananchi hataki kusikia. Ili hali mwananchi anajua tu hii haiwezi fanyika, na ikifanyika bila shaka ni corruption ndio inaendelea kwa hiyo mipango ama kwa hiyo project za serikali. Na hizo policies zenye serikali wameweka ni za ufisadi zote. So mwananchi wa saizi ako very educated na hawezi tamani tena kudanganywa na kuzidi kudanganywa. Ndiposa unaona sasa William Ruto, inafaa Dennis Itumbi afikishe ujumbe kwa William Ruto kuwa wananchi hawako tayari, na 2027 wako tayari kumfanya kumuondoa na kuweka serikali nyingine mpya. Hiyo sasa ni ujumbe Dennis Itumbi ameipata kwa huu mkutano wenye alifanya hapo jana.
Na kutokana na hiyo ghadhabu ya wananchi hapo jana pale Bomas, ni dhihirisho tosha kuwa saizi serikali inafaa wajue mambo ya kudanganyana imepitwa na wakati. Ile wakati walikuwa wanalipa watu wanakuja kwa rally wanafanya nini, imeonekana sasa kwa sasa hiyo strategy haiwezi work tena, imepitwa na wakati. Sababu ikikumbuka wakati ya Kenya Kwanza wakifanya kampeni, walikuwa wananunua watu wanawavalisha kofia ya UDA ama Kenya Kwanza na hizo t-shirt, hizo shati ama t-shirt, wanakuja kwa mkutano wanawashangilia, Kenya Kwanza wanachukua picha, wanasema walikuwa na very successful rally. Lakini kwa sasa mambo yenye ilifanyika Bomas inaonyesha kuwa hiyo mambo imepitwa na wakati. Waliwavalisha hizo kofia, wakavalisha t-shirts, lakini mwisho wa siku bado wananchi walionyesha ghadhabu zao, sio kama vile ilikuwa wakati ya rally watanyamaza. Saizi mwananchi wa saizi anawaambia tu peupe peupe, hiyo ni uongo, na hata bila nyinyi kukua kwa hii serikali mambo bado itasonga, bado mambo itawezekana. Bila nyinyi msifikirie wananchi watasurvive, bado watasurvive. Sijui wanaweza sema nini, lakini hiyo ndio maoni yangu sawa na uchambuzi wa Gumzo News TV. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.